Hili ni swala la kimazoezi tu na labda kuwa na discipline, kwa sababu vitu vingi ni kila nikija hapa few years nafundisha, nafundisha, wapo wanaovichukua, wapo wanaovichukua, ila ni vitu vya details and kuwa pia kutaka. Unajua mimi nilitaka kuwa basketball player, kwa hiyo nikakanyaga nikakanyaga mpaka nikafika. Ila kwa chipukizi wengi tunajaribu kuwasaidia kuwapatia nafasi za kuja shule Marekani. Pia najumuika nao. 2 years ago nimecheza ligi pia hapa hapa kabla sijarudi kucheza China. Kwa hiyo kuna vitu vingi najaribu kufanya hapa kusaidia vijana, kwa sababu mi nakumbuka wakati ninatoka ile utotoni hakukuwa na mtu wa kunipa ushauri labda wa kunielekeza, ila mimi sasa hivi nina nafasi hiyo ya kuweza kuwaelekeza vijana ni njia ipi wapite au labda vitu gani wafanye waweze kufika mbali zaidi kimichezo. Kwa hiyo hii mimi ni kama vile nina furaha sana kurudi nyumbani na kuweza kufanya vitu kama hivyo. Kama nilivyosema, sikupata nafasi ya mimi kuomba labda ushauri kwa mtu yoyote. Kwa hiyo mimi kuweza kupata hii nafasi ya kugive back, it's amazing. Na yeah, future ya basketball Tanzania ni kubwa, ni very bright. Kama ninavyosema, sasa hivi wakati mimi natoka niko mimi tu nasoma high school. Sasa hivi kuna wachezaji watano wako state wanasoma high school. Hiyo ni maybe in 2-3 years ndo wao watakuja watacheza timu ya taifa hapa. Kwa hiyo zipo nafasi na pia zipo opportunities nyingi kwa ajili ya vijana wanaochipukia katika basketball.
Watu wote wameweza kuuliza maswali yao na tumeyajibu kwa ufasaha, na lakini pia tunao nafasi ya kuweza kutoa maoni kupitia peji yetu. Tunao peji yetu ya Paz, unaweza kwenda pale na kuna namba zetu za simu. Kama kuna chochote unaona kinaweza kikawa extra kwenye timu yetu ya Paz, unao nafasi ya kuweza kushauri kwenye peji ya Paz au kwa kutumia namba za simu za WhatsApp ziko pale, au njoo kwenye peji yangu kama msemaji wa Paz, njoo DM, nitumie message, tutajibizana kuweza kuelekezana kitu gani cha kuweza kufanya, lakini lengo na madhumuni ni kuhakikisha mpira wa basketball unapata heshima yake katika nchi yetu ya Tanzania. Zamani kidogo tulikuwa tunaona ulikuwa ni mchezo wa watu mabisho mabisho tu peke yao, lakini this time ni ajira. Tunaona Hasheem amekuwa tajiri kwa sababu ya mpira wa basketball. So tunaomba sana sana sana, narudia tena hili support ya vyombo vyote vya habari kwenye mchezo wa basketball. Kama Azam mmejitahidi sana, mmeiamsha boxing. Ilikuwa ni mchezo ambao ulikuwa unaonekana ni watu wauni wauni tu wanapigana keko wapi wapi, lakini this time inaonekana watu wanapata hela. Umeelewa vizuri? Mtu alikuwa muhuni anabadilika, anakuwa tajiri, anakuwa na magari. Tumeona hata Mandonga alikuwa anapiga debe, sasa hivi kawa ni mtu ana hela. So thank you very much kwa vyombo vyote vya habari ambavyo mmefika hapa. Tunashukuru sana. Thank you.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.